Alafu tutakupa matokeo yale pale. Sasa ili utoke kwenye kuibadilisha Yanga na ile picture ambayo iko kichwani, kweli Romain Folz ni kocha wa kutokuwa na mpira wa kuvutia?
Yeah.
Jibu sio kweli. Ila huwezi kukurupuka tu ukaibadilisha timu njui, kwa sababu kumbuka namba 2 wa Yanga Israeli yupo ambaye ana miaka 2 sasa.
Yeah. Ndio.
Dickson yupo anayeanzisha mashambulizi, Baka yupo anayeanzisha mashambulizi. We got Duke Abuya yupo, Mudathir Yahya yupo, Max yupo, Pacome yupo, Mzize yupo, Dube yupo, Boka yupo.
Yeah.
So ni ngumu kufanya ili itoke kwanza, kwa sababu ni timu kubwa na ina demand kubwa ya matokeo. Objective lazima iwepo. Kwanza timu kubwa ipate matokeo, kulinda ile status.
Yeah.
Ni mabingwa watetezi mara 4 mfululizo wa makombe yote hapa ndani.
Yeah.
Hawa ni finalist wa shirikisho 2023. Hawa ni robo ya mwaka 2022 ya klabu bingwa. Group stage 2024 25, si ndio? Kwa hiyo lazima unyate. Lakini katika kunyata huko, kumbuka mimi na wewe tukubaliane. Yanga mwaka jana Duke Abuya hakutumika awali. Na mmoja kati ya sajili ambazo zingeonekana zimefeli ni yeye.
Yeah.
Msimu unaisha tunatamani asitoke nje. Kweli sio kweli?
Kweli alikuwa kama top key player mmoja wapo.
Thank you. Aucho alichelewa kuingia kwenye mfumo, unakumbuka?
Yeah.
Pacome alichelewa kuingia kwenye mfumo, unakumbuka?
Nakumbuka.
Vipi kuhusu Mzize miaka 3 aliyosota?
Na ongezewe Romalisa hapo.
Ambao tunaonekana amefeli kabisa na Kibabage alimchallenge vizuri tu. We good. Sasa haya yote tukikubaliana haya, tunabaki kunyamazishwa midomo. Kwa sababu leo hii Andabwile anamweka Balakonte nje, Kouma yuko nje, Duke Abuya anakaa nje, Mudathiri yuko nje, na anakuja kukupa goli kwenye klabu bingwa away nje ya box. Lazima uingiwe na ukimya wa kuhoji maswali yasiyokuwa na sababu, kuhoji maswali yasiyokuwa. Beki bora misimu 8 mfululizo, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala yuko ubaoni.
Yeah.
Nani aliamini Boka angeweza kumweka nje Shabalala kwa michezo mitatu hii awali? Kwa haraka tuulizane mimi na wewe. That's simple. Ndio mkataba wa Mohamed Hussein mkubali kukaa bench? Hapana, lazima toka amedemand acheze, lakini lazima uingie kwenye nini?
Yeah.
Kwenye mfumo. Romain anapika kitu, Kouma atatumika kama namba 8. Dumbia of course kaingia tayari kwenye mfumo.
Tayari.
Amechelewa mechi 2, ya tatu kaanza.
Yeah.
Ecua alotoka kuwafunga Ghana kaekwa ubaoni. Kwa kuna muda tukubaliane kuto kukubaliana. Ndio maana Mzize aliyekuwa kikosi cha kwanza na hatari msimu uliopita, the highest paid player kwa Yanga, yuko ubaoni. Yanga mwaka jana usajili wake waliuanza kama sio mwezi wa 10 wa 11, baada ya makosa yaliyofanyika Tabora na Azam na hali ile aliyomdumani, na ni sehemu moja tu baada ya kuwa na fatiki ambayo alikumbana nayo beki wao namba 4 Ibra Baka.
Ibrahim Baka.
Haya makosa mechi zote nilizokutajia hizi amehusika yeye.
Na wana assist hapa kaongeza.
Tabora United akucheza Baka kwa sababu alikuwa na adhabu.
Yeah.
Mechi na Al Hilal Omdurman chuma ya pili ndio ilikatisha tamaa mechi nzima, ambao aliporwa mpira yeye akapigwa tobo Diarra.
Yeah. Ndio.
Mechi na Azam kamdaka mtu. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Alikuwa nani yule striker wao yule Asadu Saadun. Ko tukubaliane, lazima aletwe beki namba 4. Yanga hawana namba 4 mwingine, wana namba 5 wawili. Hii nimekuwa nikikuimbia mara kwa mara. Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Na hata ukifanyika sabu maeneo ya kati, utaona Andabwile siku moja ashakuforcewa kucheza namba 4 ilishindikana, Aucho ashakupekwa namba 4 ikashindikana.
Mechi na Tabora akaumia.
Pigwa chuma sio za kawaida.
Sasa Justin, kuna kitu umezungumza na kwa kuwa wewe ni mtu wa mpira lazima tuwaweke aware mashabiki wa Richmedia na Watanzania wapenda soka kwa ujumla. Kwa maana hii hapa umezungumza project ya Yanga, ukaitaja vision na mission ya timu. Sasa swali ni hili hapa, project ya Yanga ni ipi? Vision na mission ya Yanga ni ipi? Kwa maana sio kitu cha kukaa nacho mtu mmoja labda chumbani kwake anakitazama, ni kitu ambacho wananchi ni fursa kwa wanabidi waijue ili kujua Yanga yao inaelekea wapi.
Mwenye makubaliano ya mkataba baada ya kuona kwamba angeweza kufika malengo yao, Yanga si ni kwamba ilishachorwa, structure ilikuwepo.
Yeah. Yeah.
Lazima waangalie kocha gani anaweza kafiti kwenye hiki ambacho tunakitaka. Kabla mjaleta kocha lazima muone anaweza kuingia kwenye hii project yetu.
Mtindo wa uchezaji hauhusiani na project. Yaani flow hiyo kama ya Nabi, pasi milioni sijui mia hizo, Gamondi sijui speed high pressing, sijui yule mwingine Ramovic alikuja gusa achia, hizo hazihusiani na project. Hapo tunakubaliana kwanza. Hizo ni falsafa za mwalimu. Yanga wanakililia falsafa ya mwalimu. Wewe unataka nikuelezee kuhusu project?
Justin, kwa hapa nikuulize swali. Nikuulize swali.
Tunataka swali lako liwe specific.
Ndio hili hapa nataka nikuulize.
Project au falsafa?
Kwa maana niki hapa? Kwa maana Young Africans haina falsafa rasmi, ila falsafa wanazipata kutoka kwa walimu.
Sasa wewe unapokuwa na sisi tunataka timu yetu icheze, timu yetu ifike pale, hiyo ni vision. Timu yetu ifike pale, hiyo ni vision. Tunafikaje pale? Lazima kuwe na mission, mipango.
Ambao wenzetu wana technical director.
Fine. Thank you very much. Na alikuwepo Molin pale.
Sawa.
Na ndio maana unaona alivyokuja Hamdi, alivyokuja Ramovic, Yanga haikuyumba kwa sababu Molin alishamkuta Gamondi. Molin yupo tangu Nabi alikiwa kocha maeneo mengine. Kwa alikuwa ashaijua Yanga. Na ukiwa mwalimu, si unaiona falsafa yao?
Yeah.
Unaona mtindo wao wa uchezaji, si ndio? Kwa michoro ipo, ripoti ilishakuwepo ya Nabi. Kwa kinachotokea sasa hivi wameangalia Ramovic, I mean Romain Folz anaweza kuingia kwenye hili. Yes, tunataka soka gani? Soka la matokeo lakini la kuburudisha.
Sasa hapo ndo muongea nahisi kama ulichanganya Justin, kwa maana hii hapa. Kwa Justin.
Mimi niko sasa hivi, nisikize basi. Usifanye kama tunajibizana.
Yeah.
Mimi naelezea kile ambacho natakiwa nikuelezee.
Sure.
Kuna project sawa, na kuna formation ya mwalimu, falsafa.
Ndio.
Wewe unataka yote mawili kwa wakati mmoja, haiwezekani.
Sasa kwa maana nakwambia hivi. Modern football au modern team kama Brighton, kwamba wao hata wabadilishe walimu ila falsafa yapo pale pale.
Wewe sasa nawaambia Yanga. Sawa, huo ni mtindo hata wa nchi.
Aliondoka Dizebe, Graham Potter.
Mpira unaochezwa Uhispania, mpira unaochezwa Ujerumani timu ya taifa, na mpira unaochezwa na Uingereza ni tofauti.
Yeah.
Ila lazima kuwe na project. Yaani kuna project, mpango, kazi maalum wa hiyo taasisi. Ni upi? Yanga wanataka wawe ni moja kati ya timu bora Afrika. Hiyo ni project, malengo ya mpango. Tunaufikiaje mpango? Ndio hizo mission. Ununue wachezaji, ulipe mishahara mikubwa, wawe na facilities bora, ulete mwalimu wa mtindo huu. Hiyo sasa, huo mtindo wa Romain Folz ni bora, mtindo wa Romain Folz ni bora kuliko wa Gamondi. Hii inakupa tu homework ndogo.
Sio kwamba klabu ina mtindo wake.
Si wameona kwamba wao unawafaa huo. Klabu inataka mpira gani? Wa matokeo na burudani. Kwenye wakati wa Ramovic Yanga ilikuwa na burudani?
Hapana.
Wakati wa Hamdi Yanga ilikuwa na burudani?
Hapana.
Wakati wa Nabi Yanga ilikuwa na burudani, ilikuwa haina?
Yes, ilikuwepo.
Kwa Gamondi ikaongezewa spidi ule ile kama ya Nabi, lakini ilikuwa na spidi kidogo.
Ilikuwepo. Kwa maana
Sasa tofauti ya Romain Folz inaweza kaa kuna Ugamondi, faida yake yeye wakitoka kwenye transition unaweza ukafa kama ni beki. Na kukumbusha maeneo haya mawili, goli alilokosa ya kuwa dhidi ya Simba,
intensity ya juu. Yeah.
mpira ambao uliwakuta 50-50 ilipigwa rolling pass na Israel Mwenda, ukakutana na Dumbia na beki wa Simba. Ile foul. Twende.
Kwani broadcaster alichambua? Ngoja Justin.
Ile ni foul.
Kwa refa aliamua vipi?
Ile ambayo Dumbia alikutana na beki Roshain. Foul sio foul?
Kwa sababu mwamuzi aliamua.
Wewe kwa mtazamo wako foul sio foul?
So foul.
Mpira umetoka mbinguni